Lakini niseme jambo fulani hapo. Kuna watu wa Kristo nimekuwa nikisikia hoja mbalimbali, na Wakristo wengine wamekuwa wakiinua vita na viongozi wao au na wachungaji wao. Mchungaji anakula sadaka. Na nimekuwa nikikutana na baadhi ya wachungaji, nikiongea nao, mchungaji mwingine anajihami kana kwamba aonekane ni mchungaji asiyekula sadaka. Mimi sipo kwenye ujinga huo. Kama Mungu amenipa kuwa mchungaji, ninakula kwa Bwana. Na kama sadaka ni ya Mungu, mimi nakula kwa Mungu. Na hiyo ni kama ni kazi toke kwa Mungu na mimi, sio kwa mshirika wao ambao ameshatoa sadaka kwa Bwana. Halo? Kama ni sadaka ya Mungu, wewe unainua vita ya nini? Sadaka si ya Mungu? Ukishatoa umetoa. Kama mchungaji anakula sadaka, wewe inakuhusu? Tumeshatoa kwa Mungu. Mwachie kesi ya Mungu na mchungaji na Mungu wake. Unaionaje hiyo? Sikunielewa?
Ndio.
Sadaka ambayo unaweza ukafuatilia mshirika kwa mchungaji wa kitongozi ni sadaka mchango. Kama ni mchango fulani, mchungaji akala bila ridhaa ya wale ambao wamechanga kwa mpango maalum, kwa taarifa maalum, hapo mchungaji ana hatia. Hata kama ni mimi nikiipiga sadaka ya mchango bila ridhaa, bila mchakato ilipotoka, hapo nimeingia taka. Sina lugha ya kujitetea kwamba nionekane mzuri hapo. Sawa sawa.
Amen.
Na wako wachungaji ambao wanacheza rafu namna hiyo, na Mungu awasamehe. Ila mimi simo humo. Namshukuru Mungu.